Sasa mimi muda wangu ni huo, saa 10 pale, na mimi nakaa naye tunapiga piga story na nini. Akanambia, akaingia ndani, sikujua ameenda kufanya nini, akarudi akanambia kuna mtu anataka kusoma na kama nafasi ipo unaweza ukamsaidia akasoma. Nakumbuka maneno hayo, hilo neno la kwanza aliniambia. Lakini kuna mtu ana tabia kama za kunguru, lakini kuna mtu ana tabia kama za paka. Sasa kwa tabia yako ninavyoona mimi nakupa kitu hichi kitakusaidia katika maisha yako. Nikashukuru, lakini nilichokiona mimi sikuwahi hata siku moja nafikiri nilipewa interview ile kwa saa 7 nimekaa nikasikia ananipigia simu. Ananiambia bwana, hebu nitafutie kilo 1 ya senene. Nikamwambia okay, ngoja nitafute. Lakini najiuliza senene nazipata wapi mimi hapa Dar es Salaam? Mimi hawa wanauzauza vitu njiani ni marafiki zangu sana, wanauzauza karanga nini korosho. Basi nikachukua gari yangu nikajaza petroli kwa pesa yangu, nikajaribu kupita, nikapita hii mpaka pale njia kwenda airport, nikapita nikakosa, nikarudi. Nimerudi kwake kwenye saa ngapi? Ilikuwa kwenye saa 12. Nikamwambia bwana, kwa kweli nimetafuta nimekosa. Nikamwambia nilijua utakosa. Basi akaniambia bwana A B C. Lakini mimi nilichokiona ni ule utiifu wangu. Sikutizama saa, sikuuliza. Kwa sababu unaweza ukakaa naye mpaka saa 6 usiku hajasema chochote, na mimi sijamwambia chochote, na wala sijamwambia mzee usiku nataka nianze kulala. Nafikiri ule utiifu ndio ulionifanya, na hii ndio changamoto kwangu. Kwa mfano nimepata soko Zimbabwe, nampeleka nani? Malawi. Alitusaidia, alikuwa anaitwa Sheikh Adamu ambaye kafariki maskini, Zambia, ambaye yeye ndio alifanya 4A9 itangazwe Mzuzu, Blantyre, kote bure. Mimi nimekwenda kuwashukuru tu kuona wanaitangaza 4A9 bure. Lakini Zambia alikuwepo mtu anauza Zambia chupa moja milioni 1, ambao tulimsimamisha, ambao alikuwa ni lecturer wa chuo kikuu, ambao alikuwa Zambia. 4A9 imewasaidia sana watu wa kansa ya utumbo Zambia. Sasa ukimweka mtu karibu, ye anachowaza ni kukupindua au kukudhuru. Hiyo ndo changamoto na ule uvumilivu. Sasa hii kwangu ina kama inanirudisha, yani inanifanya nisiendi spidi ile ninayoitaka, kwa sababu kila unajaribu kumweka karibu yako ana tamaa na si mvumilivu. Na unapozungumzia HIV unazungumzia biashara kubwa duniani, sio ya kuuza magari ambayo unaweza ukawekeza 40 40 ukapata gari. Hapana, ni akili yenye kukua, ni watu wenye akili kubwa duniani, wenye mitaji mikubwa duniani. Kwa mfano, nilikuwa nafuatilia pesa zilizowekwa kwenye kiwanda cha Uganda. Yule bwana mkubwa aliweka zaidi ya milioni ngapi, 40 dola. Alafu useme tu ufumbuzi umepatikana, yeye asiuze dawa zake, hawezi kuelewa, ataona umechanganyikiwa, au atafanya kila uwezekano wa kudhibiti, kwa sababu utavuruga utaratibu wa soko jinsi ilivyo. Kwa hiyo kinachonifanya nisiende spidi, nimepata pale Kibaha nilipewa heka 2, lakini changamoto bado hiyo, na mtoto wangu bado mdogo, nafikiri mtoto namwamini yuko form 6, kwa hiyo bado hiyo ndo kidogo ina. Lakini kuna watu, kwa mfano sasa hivi tumefungua Dubai, tunajaribu Dubai, Omani nafanya kazi, lakini nikiwa mimi nafanya kazi sana kuliko wenzangu ambao wako Omani. Kwa hiyo kuna ile kujituma. Kwa mfano mimi naheshimu nidhamu ya kazi yangu. Kwa mfano hata kama sina watu, mimi natakiwa kuingia kazini ikiwa saa 3 au saa 4. Siruhusiwi kutoka kazini mpaka saa 12. Kwa hiyo labda na laki mfukoni, na mimi ningeenda kukaa kwenye kiti kirefu, lakini siwezi kwa sababu nimejiwekea mipaka, yani kitu fulani sitakiwi kufanya, kitu fulani sitakiwi kufanya. Ni saa 2 mpaka saa 2 kwa hata kama sina kazi, lakini bora niwe ofisini. Sasa unamtizama mtu unaona huyu kaenda shule,